Mtazamaji wa Umela Media, unaambiwa kwenye maisha pindi mtu unapokuwa umepiga hatua kuna mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanaibuka. Yaani mfano kama wewe sasa unaweza ukawa unapambana sana, hakuna mtu ambaye anakuzingatia, unaona eh? Lakini mwisho wa siku ukifanikiwa bana, watu wanaanza kuzusha maneno mengi. Hiyo hapo imekuja vile vile kumkuta mwanadada anafahamika kwa jina la Niffer. Huyu ni social media celebrity, lakini vile vile amewahi kufanya kazi kama video vixen na sometimes pia kwenye filamu na vitu kama hivyo hapo. Niffer bwana, yeye amekuja kuweka wazi namna gani ambavyo watu wanakuwa na doubt kwenye mafanikio yake. Watu wanakuwa wanaweka maneno baadhi, lakini wanakuwa wanaweka maneno mengi sana kiasi cha kufanya yeye akaweza kutoa feelings zake zote kwenye ukurasa wake wa Instagram na kutuma ujumbe kwenda kwa watu ambao design kama wanafuatilia sana mafanikio yake na wasijue kwamba ametokea mbali, ameanza kuhustle kitambo mpaka hivi sasa anapendeza, lakini hawajui historia ya kwake. Niffer, ujumbe wake unasomeka kwamba ukiwa unaanza hustle zako hakuna atakayetaka kujua umetokea wapi, kwa nini una hustle and why you are so consistent kwenye kazi zako, why kila siku unabuni vitu vipya na unachagua kazi badala ya starehe. Mungu anapokuashia nuru ndipo wanashtuka na kutaka kujua kwa nini wewe. Watajiuliza na kutafuta sababu za kwa nini wewe, na hata wakizipata zilizo nzuri watazikataa na kutafuta zilizo mbaya, hata kama si za kweli, ili wajiliwaze na ufinyu wao wa akili, ili mtu muwe na mfanano wa tabia chafu baina yao na wewe. Na tabia hii na binadamu wa hivyo mimi hupendelea kuwaita ndegere, mafilauni, njiti tupu na mkosi watu. Ujumbe kwa Niffer bana. So design kama amemind sana watu ambao wanadiss sana, wanafuatilia mafanikio yake kwa sasa na kuanza kusema vibaya badala ya kuchukulia positive kama sehemu ya kujifunza kutoka kwa binti mdogo ambaye amepambana akapambania ndoto zake mpaka hivi sasa kwenye biashara anakuwa anafanya poa sana, lakini mtu anaanza kumsema vibaya. Unaona eh? Instead of learning something from her, but some people take it as in negative way and start to keep negative words, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kinakuwa hakijakaa sawa. Usione nimechanganya kimombo bwana, mi naongea na watu wengi online media, unaongea na dunia nzima. Unaongea hapa, naongea na watu wa Tanzania, Kenya, Rwanda, Congo Kinshasa, United States of America and wherever you are. So binafsi unaweza kuniambia kwamba ni kitu gani ambacho kinakuboa sana kwenye maisha yako, hustling unazopiga mpaka hii leo? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni.